Of Governors kuamua ni nani ataketi katika kamati za Senate. Na hatutakubali mtu yoyote ambaye sio mwanaseneti, ambaye siye mbunge, kudictate ni nani ataketi katika kamati. Wao wenyewe Council of Governors wako na kamati. Kuna kamati ya fedha ya finance, kamati ya health, kamati ya labor. Hakuna siku seneti iliketi na kufanya resolution kwamba huyu jamaa hatutaki awe mwenyekiti wa barabara, awe mwenyekiti wa fedha, awe mwenyekiti wa maneno ya afya. Na tukikubali watu ambao hawako bungeni to dictate ni nani ataketi kwa kamati, leo itakuwa ni Council of Governors, kesho itakuwa ni rais. Rais atapiga simu akisema huyu jamaa simtaki kwa hiyo kamati. And yet parliament is supposed to oversight the executive.
Is an independent.
Na hiyo executive ni executive ya gatuzi na executive ya kitaifa. Hatutakubali. Na Wakenya hawawezi kubali kwa sababu katiba ambayo tuko nayo, tuko na ile separation of powers. Parliament, bunge lazima iwe na huru, haiwezi kuwa dictated na executive. Magavana wakijaribu kudictate nani atakuwa kwa kamati, ni kama rais pia kudictate ni nani atakuwa kwa kamati, kwa sababu wote ni viongozi wa serikali. Wale ni viongozi wa serikali za gatuzi, rais ni kiongozi wa serikali ya juu. Na hakuna siku nimesikia rais akisema toa huyu jamaa kwa kamati sababu huwa ananishambulia akiwa Busia ama ananishambulia akiwa katika matanga. So we will not accept. If we accept parliament to be micromanaged from outside, that is the end and the death of parliamentary democracy. Wakimalizana na bunge, wataingia judiciary, wataanza kuamua kama we ni mhalifu ama kama we ni mshukiwa. Mshukiwa atakuwa anaenda pale kotini na kusema huyu Justice Odunga simtaki, mimi namtaka Justice Muchelule. It never works that way.
Wakati unazungumzia hili ni inanikumbusha kwamba